Serikali za mitaa 2024.
Na mtazamaji wa SeTVplus, hapa leo tupo katika viwanja vya shule ya msingi Hazina, na nyuma yangu kama unavyoweza kuona ni wachezaji ambao wanafanya warm up kwa ajili ya kuingia kwenye bonanza. Leo tuko kwenye bonanza ambalo ni la hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ewe Mtanzania, ewe mtazamaji wa SeTVplus, karibu katika bonanza hili ambalo washirika mbalimbali wako mahali hapa kwa ajili ya kupata hamasa ya kwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Karibu pamoja nami, ni mimi mtangazaji wako wa Moze_AG, wanapenda kuniita The Multiple Hada. Karibu kae nasi.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Thomas Charles Mzinga, ni mjumbe katika timu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya halmashauri ya wilaya ya Lushoto, ninasimamia swala zima la hamasa. Tuko hapa tunajumuika katika bonanza hili. Bonanza hili lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuhamasisha jamii katika swala zima la kujiandikisha kupiga kura katika zoezi ambalo limeanza tarehe 11 mwezi wa 10 na ambalo litaisha tarehe 20 mwezi wa 10.
Naam. Katika namna ya kuweza kuhamasisha jamii, umeweza kupata mwitikio gani kwa wanajamii baada ya kuhamasisha kupitia tamasha hili?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu watu wa Lushoto ni watu ambao wana shughuli nyingi. Kwa hiyo kupitia hamasa mara nyingi unakuta hata sehemu ambayo labda wakati mwingine ipo maeneo ambayo labda ya shambani ya wapi, lakini katika kupitia hamasa ile ya matangazo ambayo tunafanya kupitia usafiri wa gari, basi taarifa zinawafikia. Lakini bado tunatoa vijarida kila mahali tunapofika kwamba hata kama haipo eneo la makazi, lakini atakaporudi atakuta taarifa zipo za uhamasishaji kwa ajili ya kujitokeza kujiandikisha.
Naam, Lushoto ni kubwa. Je, tamasha hili linalofanyika maeneo haya ya viwanja vya shule ya msingi Hazina linajumuisha maeneo gani na yapi katika eneo la Lushoto?
Lushoto tamasha hili linajumuisha kata 8 tu, lakini tutakuwa tuna tamasha jingine ambalo litakuwa kwenye jimbo la Mlalo ambalo nalo linajumuisha karibu kata 12.
Au unaweza ukatutajia mfano wa kata ambazo zinajumuisha katika tamasha hili la leo siku ya leo?
Miongoni mwa kata ambazo zinajumuisha katika tamasha la leo ni pamoja na kata ya Lushoto, kata ya Ubiri, kata ya Ngulwi, kata ya Magamba, kata ya Wemashai, kata ya Gare, na pamoja na kata ya Migambo.
Nini kitafanyika katika tamasha hili la leo katika bonanza ambao tunaweza kuona nyuma yetu hapo kuna wachezaji wanafanya mazoezi? Nini kitafanyika zaidi au ni mchezo tu wa mpira ambao utaenda kufanyika siku ya leo?
Kwanza kabisa ni mpira wa miguu ambao utahusisha timu 4 za watu wazima, ambapo kutakuwa kuna mechi ya leo ambayo itapata mshindi, lakini pamoja na mechi ya leo kuna mechi nyingine ambazo zitaendelea ambazo nafikiri kuna mechi kama 4. Kuna mechi ambazo za leo, lakini kuna mechi ambayo ya kesho, na wale ambao watakao kuwa wametolewa kati ya leo na kesho watacheza kwa ajili ya kutafuta mshindi wa tatu, na hatimaye tutakuja kupata na mshindi wa 4. Lakini pamoja na sababu na mpira wa miguu vile vile kutakuwa kuna michezo mingine kama vile ya kukimbiza kuku, na tutaangalia watu ambao ni watu wazima wao ndio waweze kukimbiza kuku, ni kama sehemu ya mazoezi, na atakayempata kuku atakuwa ni wa kwake. Lakini tuna mchezo wa kukimbia kupitia magunia, wanawake watakimbia kupitia magunia na wanaume watakimbia kupitia magunia. Lakini pamoja na hayo kuna kuvuta kamba, ambapo kuna timu nyingine itakuwa inavuta kamba, wanawake watavuta na wanaume watavuta kamba.
Asante. Na umeweza kusema kuna timu nne zitaweza kushiriki la pamoja na michezo mingine ambayo umeweza kuitaja. Washindi katika timu hizi nne wataweza kupata zawadi ya namna gani?
Washindi watapata zawadi. Kuna zawadi tumeziandaa, zawadi za jezi za mpira, zawadi za mipira yenyewe, lakini vile vile kuna medani kwa wachezaji wote.
Sawa sawa. Na zoezi la fainali itakuwa ni siku hii hii ya leo au itakuwa ni baada ya muda gani?
Zoezi la fainali itakuwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Asante sana. Kwa majina naitwa Rifaz Dennis Belias, ni captain wa Microfinance FC. Tumejiandaa vizuri na tumejipanga kikamilifu kuwakabili wapinzani wetu. Sio wabaya sana, ni wazuri, ila Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu tumefika siku ya leo salama. Kwa natumai itakuwa mechi nzuri na itakuwa ya kupendeza.
Itakuwa mechi nzuri. Na vipi kuhusiana na swala la zawadi ambayo imeandaliwa, unahisi kwamba je, kupitia timu yako unaweza kwenda kuichukua zawadi hii?
Inshallah na ni kweli kupitia zawadi iliyoandaliwa, yani niseme kwamba tunaenda kushinda. Sisi mara zote tunacheza fainali. Mechi ligi iliyoisha ya Polisi Jamii, timu yetu ilifanikiwa kufika nafasi ya pili, japo tulishindwa kuchukua nafasi ya kwanza, ila natumai hii hapa saizi ligi hii hatutopoteza. Tunatumai tumejipanga vizuri na tunaenda kushinda ili kuchukua kombe.
Naam. Asante. Captain, umejiandaaje na mechi hii ya leo?
Cha kwanza tumejiandaa vizuri kwa sababu kila siku tunauzia mazoezini hapa. Kwa hiyo kiufupi tumejiandaa na mchezo, tuko fresh.
Vipi hali ya hewa ya siku hii ya leo? Unahisi kwamba itakufanya wewe uweze kucheza comfortable ukiwa katika uwanja huu?
Hali ya hewa sio nzuri sana, lakini kinachotakiwa hapa tufanye, tutafuata maelekezo ya mwalimu. Naona itatuzuia kutofanya chochote.
Na ukiangalia ni kikosi chako ambacho uliweza kufanya nao mazoezi vijana wako wa YPM. Je, unahisi kwamba mpinzani wako utakwenda kumwataki na kupata ushindi siku ya leo?
Yes, naweza kumwataki kwa sababu tunafuata maelekezo.
Basi asante. Huyo ni kapteni wa timu ya YPM na tumeweza kumsikia akisema kwamba yuko amejipanga kuweza kumwataki mpinzani wake siku ya leo na aweza kupata ushindi katika mechi hii ya leo.
Acha kamba, sogea. Sogea nyuma. Haya, na huko. Achia kamba. Sogea nyuma. Sogea nyuma, sikilizeni. Hebu naomba mic. Naomba mic. Haya, shikeni kamba. Shikeni kamba. Usivute kamba, usivute kwanza. Mpaka nitoke, shika kamba. Chaguaneni nyinyi mnataka. Haya, saba. Subiri, jamani, mtaniangusha.
Idadi iwe sawa. Tunaomba idadi iwe sawa. Na mashabiki tukae pembeni ili tuone huo mchezo tafadhali. Mashabiki wanataka waone. Tafadhali, moja vitatu, piga makofi wewe. Nani ameshinda? Nisichukue muda tafadhali wazee. Basi tumeahirisha mchezo kwa ajili ya muda, lakini tutaendelea.
Pamoja na marefa
Tunamaliza kwa sababu gani? Ana nguvu, anakula viazi. Tunamaliza. Kapteni lazima ashike. Kapteni. Haya, mpoji kapteni hapa. Kipande, kipande. Nyie hamna nguvu wazee. Hamna nguvu. Napiga kura, nimeshajiandikisha. Ni uhakika. Ndio, ni uhakika. Uhakika mashindano kula saa 5 leo, saa 5. Tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Yes. Shangilia pale, makofi na vigelegele. Makofi mengi. Kuku anatafutwa. Yes, tuangalie ni nani ni mshindi. Aliyemkamata.
Sasa nyinyi wengine si mmekosa, mwacheni mwenzenu.
Naomba tusikilizane kidogo. Sasa hivi wamekimbiza kuku na watoto wa kiume, lakini aliyekamata kuku ndio zawadi yake. Unaitwa nani?
Alhaji.
Alhaji, huyu ndio kuku wake.
Sasa tunaomba kwa haraka haraka watoto wa kike waje wafukuze kuku wao.
Shangilieni basi kwanza.
Alafu kitakachoendelea tunataka wanaume waje
Hili ni nzuri. Tukavuta kuna shilingi 100,000. Haraka haraka tafadhali. Njoo, njoo watoto wa kike. Watoto wa kike wako wapi tafadhali? Wameshafika. Basi moja, mbili, tatu. Hii game ianze. Huyu jamaa umekuwaje? Huyu jamaa umekuwaje? Au sio riziki?
Huku ni wa kwake asiache
Huyu jamaa sio riziki huyu. Naomba tumchunguze vizuri.